Every day, men and women in this great country wake up and set about building their dreams. They are the lifeblood of our land. They are the workers. And this is Workers' Prayer.
Habari za asubuhi na karibu kwenye kipindi cha maombi ya wafanyakazi. Hakika niko hapa tena siku nyingine kwa lengo la kuyabariki maisha yako, kubariki siku yako ya leo. Sikiliza, niko na haya mamlaka Mungu amenipatia kwenda kubariki maisha yako, na ndio maana sasa hivi napenda nikwambie kitu kimoja. Sikiliza, liko tumaini kwa ajili yako, iko nafasi kwa ajili yako, uko msaada pia kwa ajili yako. Na ndio maana sasa hivi nataka uende usikilize ushuhuda, uone hali jinsi ilivyokuwa kwenye maisha udada na nini alichokifanya ili atoke kwenye hii hali, kwa sababu inaweza ikawa anayefuata kwenda kushuhudia itaenda kuwa ni wewe endapo ukifuata kile ambacho udada alikifanya. Tutizame wote kwa pamoja.
Listen now to the result of faith.
Habari, naitwa Zawadi Huseni. Mwanzoni kabla sijaja katika kanisa ya Universal, maisha yangu yalikuwa mabaya sana. Nilikuwa napitia fedheha, aibu, mikandamizo. Kwa hiyo katika hayo maisha, kazi nilikuwa nayo, lakini hali yangu ilikuwa mbaya kifedha. Nilikuwa nalipwa mshahara mdogo sana ambao ulikuwa hauwezi kukidhi hata mahitaji yangu. Nilikuwa nikihangaika katika hali hiyo, nikiwa sijui wapi pa kwenda. Nilikuwa sielewi mwelekeo nifanye nini. Nikawa nahangaika mimi kama mimi, lakini sikuweza kupata suluhisho. Niliishia tu kuteseka, mkandamizo, na kutokana na hilo nilijiingiza katika marafiki wabaya, ambao marafiki wabaya hao nilijiingiza kuwa na mahusiano. Yale mahusiano ambayo yalienda kuwa mabaya baadaye maishani mwangu, kwa sababu ilienda ikanipelekea nikapata ujauzito. Ujauzito huo ambao ulinipelekea kupata mtoto, lakini mtoto huyu alikataliwa. Toka nikiwa mjamzito alikataliwa, mpaka najifungua na kuwa mtoto bado alikataliwa. Yule mtu aliniambia kwamba yule mtoto sio wa kwake. Niliendelea kupambana hivyo hivyo mimi kama mimi, sikuwa na msaada mwingine wowote, kwa sababu hata katika familia yangu pia walinitenga. Waliniona mimi si kitu na siwezi kufanya chochote. Hata nikiomba msaada kutoka kwao nilikuwa sipati msaada wowote. Kwa hiyo nilibakia kuwa na msongo wa mawazo, mkandamizo, nilikuwa siwezi kufanya chochote kile. Ikawa hivyo hivyo nafanya kazi mpaka ilipelekea niliacha mtoto wangu kijijini, nikaja mjini kuja kutafuta kazi. Kazi nilipata, lakini bado hali iliendelea kuwa ngumu. Nilikuwa nikilipwa kipato kidogo ambacho kilikuwa hakikidhi mahitaji yangu. Kwa hiyo ilikuwa kipato hicho hicho kidogo nipate mimi mwenyewe matumizi, nilipe kodi, bado nitume kule kijijini ili kiweze kumsaidia mwanangu pia. Lakini hali ilikuwa mbaya sana. Lakini baada ya kufika katika kanisa Universal, nilipokelewa vizuri na nilijifunza kuhusu imani. Nilielekezwa kuhusu mnyororo wa maombi. Niliufuata mnyororo wa maombi ambao huo ulinisaidia kubadilisha maisha yangu. Hata kifedha pia maisha yangu yalibadilika. Niliweza kuongezewa mshahara, nikaweza kukidhi mahitaji yangu. Hata nikaweza kumchukua mtoto wangu kutoka kule kijijini na kuja kuishi naye mimi mwenyewe, mimi kama mimi. Kwa sasa hivi maisha yangu yamebadilika sana kiasi ambacho namshukuru Mungu sana, kwa sababu ni tofauti na maisha yangu yalivyokuwa mwanzoni. Sasa hivi naweza kusimama mimi kama mama nikimlea mtoto wangu, sitegemei mtu mwingine yoyote yule zaidi ya kumtegemea Mungu na vitu nilivyofunzwa katika imani kuviweka katika matendo. Hivyo namshukuru sana Mungu, na washauri na wengine wanaweza, maisha yao yanaweza kubadilika, wanaweza wakaishi bila kumtegemea yoyote yule zaidi ya kumtegemea Mungu. Nashukuru sana, asanteni sana na karibuni nyote.
Nimerejea na imani umesikiliza vizuri kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sasa ni kipi ambacho unachokisubiria? Fanya maamuzi ambayo mwenzako aliyafanya. Alifika kanisani na akaamua kufuatilia mnyororo wa maombi, akaamua kuweka imani yake katika matendo, na leo ona jinsi ambavyo maisha yake yalivyobadilika. Na hivi ndivyo imani Itakavyoweza kubadilisha maisha yako. Kama ilivyobadilisha maisha udada, ndivyo vile vile itaenda kubadilisha maisha yako. Na ndio maana muda huu ningependa tuunganishe imani kwa pamoja sasa hivi. Taenda kuomba kwa ajili yako, na wewe pia utaenda kuomba hapo hapo ulipo, ili Mungu akubariki. Andaa maji yako kwenye jagi, kwenye glasi, funga macho yako, tuombe sasa hivi. Bwana Yesu, ninaomba sasa hivi kwa ajili ya hawa ndugu wasikilizaji ambao pengine na wao wanaishi maisha ya fedhea, wanaishi maisha ya kuombaomba, wanaishi maisha pasipo kazi, wanafanya biashara lakini hakuna faida, na kuna wale wengine ambao wanajitahidi kuweka jitihada zao kwenye kutafuta, lakini mara kwa mara wanarudi mikono mitupu nyumbani. Bwana Yesu, popote alipo, mkono wako usiwe si mfupi, na kuomba Bwana ukapate kuwagusa, ukapate kuwabariki, ukafungue milango ya kazi, ukafungue milango ya wateja Mungu wangu, na yule ambaye anayefuatilia pesa zake Mungu wangu, fanya akalipwe, fanya akaongezewe mshahara, na huyu mwanafunzi Mungu wangu mwezeshe aende kwa kichwa na sio mkia. Popote ulipo ndugu mpendwa msikilizaji, ninakubariki sasa hivi. Barikiwa katika jina la Yesu, funguliwa katika jina la Yesu. Leo chochote ambacho utakachoenda kufanya na mikono yako utaenda kuona matokeo. Popote nyao za miguu yako itakapoenda kukanyaga asubuhi ya leo, hakika utafanikiwa, utasonga mbele. Natangaza hizi baraka maishani mwako. Vile vile nayabariki na ya maji na nayatakasa, na ninaamini amebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema amen. Amini maji yako amebarikiwa, ametakasika. Tumia kwa imani ya maji na Mungu ataenda kukubariki. Tuonane Ijumaa asubuhi kwa baraka nyingine. Mungu akubariki. Kuwa na asubuhi njema na siku njema.
Tunapatikana katika makanisa yetu: Kanisa la Universal la Ufalme wa Mungu, makao makuu barabara ya Chang'ombe, tunatizamana na chuo cha ufundi VETA Keko, Ukonga Mzambalauni, jirani na uwanja wa shule ya msingi Mzambalauni, Yombo Vituka Lumo Mwanzo, barabara ya Falkland, karibu na kwa Masai muuza maji. Mtoni Mtongani, tunatazamana na kituo cha mwendokasi ukitokea Mbagala. Chanika Kwangwale, katika shule ya Masaburi.